Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia. Hii itakusaidia wewe kupewa taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well,
Kabla sijaendelea na hii video ya siku ya leo, naomba nitangulize kwa kusema kwamba iwe unapunguza mwili, iwe unaongeza shepu, kwa yeyote yule ambaye atafanya mazoezi bila kuzingatia vyakula, atakuwa anauchosha mwili tu. Haijalishi utafanya mazoezi kwa muda gani, usipokula vyakula sahihi hauwezi ukapata matokeo mazuri.
huenda unafanya kila jambo kwa usahihi, unafanya mazoezi, unafuatilia vyakula kwa kadiri unavyoweza, lakini bado hauongezeki uzito, I mean haupungui uzito, au unakuta kabisa mara zingine unaongezeka uzito, yani unazidi kunenepa na sio matakwa yako. Sasa kuna mambo madogo madogo ambayo ukiyazingatia usiku kabla ya kulala yatakusaidia wewe kuweza kuanza kuona matokeo ya kupunguza uzito. Jambo la kwanza, usiku kabla ya kulala, unalala mapema karibu na muda uliokula chakula. Yaani namaanisha kwamba ukimaliza kula unapanda tu kitandani. Hiyo sio nzuri kiafya na haishauriwi, kwa sababu unapokuwa umemaliza tu kula na kwenda kitandani moja kwa moja inazuia ufanisi wa umeng'enyaji wa chakula. Na kama chakula hakitafanyiwa umeng'enyaji vizuri, haiwezi ikawa rafiki kwako wewe ambaye unahitaji mwili wako upate nafasi ya kuunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Kwanza metabolism itashuka, itakuwa iko chini. Hii itakuwa sio rafiki katika kupunguza uzito, okay? Hivyo unashauriwa ukimaliza kula ukae walau kiasi cha chini ni lisali moja ndipo ukalale. Baada ya saa moja ukienda kulala si mbaya at least. Kitu kingine, unatumia sana vifaa vya kiteknolojia, yani inamaanisha simu au kuangalia runinga au kutumia kitu chochote kile, kama ni laptop, kompyuta, kitu chochote kile ambacho kinatoa mwanga unapokuwa unaenda kulala muda mchache kabla ya kwenda kulala. Hii sio nzuri kwa sababu vile vifaa ambavyo unavitumia vina mwanga ambao unajulikana kama mwanga wa blue. Huu mwanga wa blue waga unazuia baadhi ya homoni ambazo zinahusika moja kwa moja na kupunguza uzito kuzalishwa. Badala yake inapelekea baadhi ya homoni ambazo sio rafiki katika kupunguza uzito kama vile homoni ya cortisol kuzalishwa kwa wingi. Kama huu mwanga utaweza kukuaffect au ukawa karibu sana na muda wako wewe kwenda nini? Kwenda kulala. Najua inaweza ikawa ni ngumu kuelewa, lakini ambacho nataka kukuambia ni kwamba hii ni sayansi pana na imefanyiwa utafiti. Hivyo basi hakikisha muda mfupi kabla ya kwenda kulala uwe umezima vifaa hivi, kama ni simu, kama ni runinga, kama ni laptop yako, basi viwe mbali na wewe. Mazingira yako yawe rafiki kwa wewe kulala, upate usingizi na ulale vizuri. Jambo lingine ni unachelewa sana kulala usiku. Yaani mambo yote ambayo tumesema ni tabia ndogo ndogo ambazo unazifanya. Labda unakuta unalala saa 7, unalala saa 8, unachelewa sana kwenda kulala. Ukichelewa kwenda kulala, obviously hata muda wa kupumzika usiku utakuwa ni mchache. Kisayansi tunashauriwa tu tuna muda walau si chini ya masaa 7 ya kupumzika. Ukiweza kulala masaa 8 ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kama utalala chini ya hapo, ina maana utakuwa haupo katika upande mmoja na mwili wako kufanya kazi zake ambazo kwa kiasi kikubwa kazi hizo zinachangia wewe kuwa na afya nzuri, wewe kuweza kuruhusu mwili wako utoe mafuta mabaya yaliyohifadhiwa mwilini. Okay? Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mtu usiku anatakiwa alale muda mrefu, sio chini ya masaa 7. Ukilala masaa 8 ni nzuri zaidi. Licha ya kwamba kulala kidogo inashusha metabolism yako au uchakataji au umeng'enyaji wa vyakula kufanyika vizuri, lakini pia inapelekea kuzalishwa kwa homoni ya cortisol ambayo inahusika kwa kiasi kikubwa na kumfanya mtu kuhisi njaa mara kwa mara. Lakini sio hivyo tu, ukipata muda mchache wa kulala usiku utajisikia sana uchovu during the day, kesho yake utajisikia sana uchovu, na Vile vile inaweza ikadhuru kiasi au kiwango cha wewe ambacho utafanya mazoezi, kwa sababu utakuwa umechoka. Obviously unaweza ukafanya mazoezi kidogo. Kufanya mazoezi kidogo sio rafiki sana unapohitaji kuunguza mafuta mengi zaidi ndani ya muda mfupi. Okay? Kwa hiyo jitahidi kuongeza muda wa kulala, na muda wa kulala unauongeza pale kwa kujitahidi kuanza kuwahi kulala. Jambo lingine ni kwamba chakula chako cha usiku ni kingi sana kupita inavyohitajika. Unapoenda kulala hamna kazi ngumu ambayo unaenda kuifanya. Sasa unapokuwa unakula chakula kingi tena kizito, unakuta sio chini ya nishati lishe 1000, 1200, inakuwa sio sawa, kwa sababu zile nishati hamna kazi zinaenda kufanya zaidi ya kwenda kuhifadhiwa. Ndio maana unashauriwa kula vizuri chakula chako cha asubuhi kiwe kina nishati lishe kubwa, sio mbaya. Chakula chako cha mchana, ikifika usiku, kadiri muda unavyozidi kwenda, punguza kiasi cha chakula. Unapopunguza kiasi cha chakula, ina maana unapunguza kiasi cha nishati lishe. Na usichague chakula kigumu sana kufanyia umeng'enyaji. Kula manyama usiku sio kitu ambacho kinashauriwa. Usiku kula vitu ambavyo ni very easy to digest, mfano matunda, mboga mboga na vyakula vingine ambavyo ni vyepesi kama uji. Uji namaanisha uji wa oats. Usije ukala kitu ambacho pia usiku utaamka kuhisi njaa. Na kama umekula vizuri asubuhi na mchana, usiku obviously utakuwa umeshiba, hautahitaji chakula kingi. Kwa kula baadhi ya protini ambayo inafanyia umeng'enyaji kwa urahisi na kwa haraka, pia kula matunda na mboga mboga. Hivi ni vyakula ambavyo unashauriwa kula usiku, na ule nishati lishe kidogo. Utatoa nafasi kubwa sana ya mwili wako kuweza kuunguza mafuta mabaya yaliyohifadhiwa mwilini. Okay guys, haya ni machache katika mengi yaliyopo. Kuna vitu vingine vingi sana ambavyo huwa tunatakiwa kuvizingatia, lakini hivi ni vitu ambavyo nimeona nivikazie, nivitilie mkazo. Kama unahisi unafanya sahihi, unazingatia vyakula, unafanya mazoezi, lakini bado hupunguzi uzito vizuri, hakikisha unawasiliana na mimi nikupatie ushauri wa mambo gani ambayo bado unaweza ukafanya ukapata matokeo, au ujiunge na program zetu ambapo sisi tutakuwa tunaratibu kila kitu ambacho unatakiwa kufanya, yaani kuanzia chakula, mazoezi na vitu vingine vyote ambavyo unatakiwa vizingatie, sisi tutakusaidia kuvisimamia. Okay guys, ni hivyo tu katika video ya siku ya leo. Kama una swali lako tafadhali niachie sehemu ya comment, na kama una jambo unahitaji nilizungumzie katika video ijayo, kama una jambo unahitaji nilizungumzie katika video ijayo, niachie sehemu ya comment, pia nitazungumzia. Na kama unahitaji nielezee zaidi kuhusu upande wa kupunguza uzito, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi, na nitatengeneza zingine nyingi zaidi kwa ajili yenu guys. Okay, bye bye, tukutane katika video zijazo.